Tatu, nne, tano. Nipe tano basi, nakurekodi blaza. Nipe tano, tano tu, tano blaza, tano kaka. Moja, twende. Mbili, strong man. Mbili, bado tatu kaka, tatu, bado mbili.
Sasa hapa mkuu, naona tisheti tupu, ningekuungisha ila sasa tisheti tupu, nilikuwa nataka jinsi labda.
Ya, hamna mteja hapo Moise.
Ah, blaza, jinsi zipo za kutosha, zipo kibao, tuna jinsi kibao sana, zipo zote zile jinsi tupu. Matisheti jinsi za kutosha.
Sasa utapata jinsi ninazotaka. Mimi nataka jinsi nyeupe.
Kwa mzee si ndio wa jinsi, jinsi nyeupe zipo afu mpya. Kila size zote. Medium, large, nataka hivi. 34, 36, 38.
Nataka sasa ambayo moja mguu mfupi nyingine mrefu.
Ah, sasa si ndio fashion sasa hizi. Zinakimbiza sana zile pale, zile pale.
Wamezoea kabia juu mboy.
Hii line yote zile pale ni jinsi za mfupi.
Nataka yenye ambayo ina kalogo ka Yanga.
Ah, si mwananchi, zipo za wananchi hii line ya pili.
Yaani hapa zote zipo.
Zote za wananchi kila line.
Ina logo ya Yanga.
Eh, na logo ya Yanga nyuma mbele. Yenyewe nyingine mbele tu wewe tu.
Sasa ninazotaka mimi ziwe hazina mfuko hata mmoja.
Yaani nazo hizo zipo.
Siwazi zenye logo hapo hazina mfuko.
Eh.
Sasa si ndio ile kuanzia hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Unaziona hizi? Hizi hapa kama nane hizi.
Nataka sasa ambazo hazina mfuko kweli lakini na looks ya jeans.
Sasa hizo si ndo zipo za kutosha, zisizo na luksi.
Ah, ngoja kuchukulie sample. Hizi hapa. Ndio hizi hapa kama unaziona hizo.
Na zenyewe unazo?
Eh, zipo.
Yaani huyu ni kuishi naye tu.
Ufungie ngapi?
Ningechukua sasa, tatizo hapa keshi nini, sina keshi.
Ah, usiwaze hapo, umeona kila kitu fresh, unaweza kulipa kwa simu.
Sasa utalipa kwa simu, simu imezima.
Ah, ngoja kuchomolee charge mzee. Ngoja kuchomolee charge.
Hebu achana na charge.
Hebu iboost.
Achana na charge, mimi hela ipo kwenye, nimekwambia sina keshi, ipo benki.
Ipo benki. Ila naomba kuna mashine ya kuswipe hapo, kuna kuswipe fresh.
Mbona kama unanifuatilia sasa?
We, hapo hakuna mteja, ila ishi naye tu.
Vipi?
Anyway, mimi lazima nikuungishe.
Yaani hapa tupotezeane muda.
Mimi nisikufiche, lazima nikuungishe.
Ah, huu ndio unyama. Eh.
Hakuna namna naweza eti nikasema nisikuungishe.
Hapo utakuwa umetisha.
Naenda kuzunguka, sawa? Alafu nikimaliza kuzunguka lazima nipite hapa.
Ah, wewe usiwaze kuzunguka.
Hamna cha kupita, yaani hapa ni kuzunguka naye Moise.
Leo tuna muda, alafu yuko bado acha tuzunguke wote.
Zunguka naye Moise.
Nikufungie nataka jinsi zile za Yanga zisizo na
Yaani tuzunguke wote.
sina chukua jinsi na kufungia hizo jinsi ambazo hazina looks zile logo ya Yanga.
Sasa mimi njiani sinaga story.
Ah, wewe usiwaze, mimi nina muda wa kutosha kaka.
Manake wamezoea Moise. Acha nizunguke zunguke nitarudi. Leo tunazunguka wote. Usiwaze swala la kurudi. Anaingia mwenge upo. Wanakwara daradara na wewe unapanda mdogo wangu. Twende Moise, tuko wote mdogo wangu, mizunguko tu. Acha nizunguke zunguke nitarudi. Tunazunguka wote, hatujauza tangu asubuhi, mnakuja mnatusumbua na maswali. Kinondoni tupo, ameshuka kwenye daladala tunaye. Nafikiri watu tunachoka. Kafika darajani, tuko kwenye daraja, tuko wote mdogo wangu mpaka kule. Ila Moise, hii umekabia juu sana. Lazima ucheze 442. Kafika koko tunaye mdogo wangu, acha nizunguke zunguke nitarudi. Hamna haja ya kurudi, tunazunguka wote, hatujauza tangu asubuhi.
Jamaa, kwa nini kufungia hali yako ni hapo nyumbani sana
Jinsi yako hii hapa mdogo. Sikiliza Moise, basi sio kesi, mimi bunda sina.
Kwa nini?
Sasa mbona mnaleta miayusho?
Lazima mseme ukweli mwanangu.
Wewe ungejua bunda una chana.
Niseme ndio hiyo. Kwa kama unanunua mali usiseme kama unasema usiseme.
Maswala kusema mimi nikutafutie jinsi unanisumbua, alafu unasema nizunguke zunguke utanirudia.
Kama unataka nijue sema. Sio sana kwa
Leo tunaishi wote mdogo wangu. Lakini Moise mimi kiukweli bunda sina na sielewi. Sasa useme kama una michongo na wewe mdogo wetu.
Au niambie
Mimi kiukweli sina mchongo Moise. Mimi niko tu hapa town.
Ukisema mimi sipo kama nimesema.
Sasa uko town una mchongo unakaaje kifofo hivi?
Wewe unanisikia?
Unasumbua wafanya biashara. Njoo sasa nikupe mchongo mdogo wangu.
Sio kama nyie mpati bunda, nyie mnafanya bunda, nyie bunda mpati.
Siku zingine usisumbue watu, kama una bunda sema sina.
Unaelewa? Sasa mzunguko. Kwa mfano wewe mchongo hapo.
Haya, njoo hapa.
Unaona mchongo
Sio kama nyie bunda mpati, mnapata ila mwekezi mnatumia vibaya.
unaona yote hii nyumba wekeza mchongo.
Unaona hii ni Afigrini.
Sogeza
Afigrini wanaweza kukupa unyama. Njoo nikupeleke Afigrini kwanza ujue kitu cha kufanya, sio unakuja kwenye mashow.
tusogeza mpaka mwanzo kusimama mpaka huu.
Maisha huu ndio uwekezaji mdogo wangu. Njoo Afigrini mdogo wangu, unaanza kuruka viua. Chwa. Asante Moise.
Kwa kama nilivyokuwa nakuelekeza, so umeona ile project kule.
Kampeleka shop akapoa, nikamleta kwenye project zangu za kuku mdogo wangu.
Unaweza ukawa mtu wote ukafuga vifaranga, lakini sisi kama Afri Green
Unaona vipo.
Ndo maisha maisha.
Wote hapa unaona wote.
Sio mnakuja kwenye mashopu mnatusumbua baada ya kuwekeza.
Na watu tunakulelea.
Ufugaji unalipa dogo.
Ona kote huko. Wote hapa tunakutegemea.
Ona eneo kama hili, sio kuku mnawasambaza sambaza kifofo.
Sicheki na wowote ina wangu.
Somabile ya zae ya nyama yobubile
God have mercy upon us.
ya mtini wena.
Unajua nimekatiza hapa sawa? Nikajiuliza kuna sherehe, nasikia harufu.
Sherehe ya mtu mmoja mjukuu.
Kumbe una kuku mzee.
Mjukuu, kimizimu tunaita diko. Mizimu ndio imeandaa hiyo kuku, sio mimi.
Hebu tusikilizane sasa kwanza. Kwa hiyo kumbe unachukua kuku wa wateja unakula tu.
Mjukuu,
Kindezi unakula tu.
mteja unamwagiza kuku anakuletea mwenye kideli, tusingetoboa. Hawa nimeagizwa kwa bonge kuku, nikamwandaa mwenyewe. Mjukuu sio mteja yoyote, hata kuku wako ukimleta naichinjia mizimu.
Ah, basi tusikilizane kwanza. Mimi nina matatizo.
What are you saying?
Mjukuu, unaonekana, unaonekana.
Mimi mwizi.
Indaba.
Sasa nilikuwa nataka kuacha.
Umenirudishia vibe mjukuu wangu. Mjukuu wangu, nishie kumchomoa mwizi kwenye taili. Sembuse wewe ambaye umejileta mwenyewe.
Usinikumbushe sasa mitikasi yangu. Mimi nakuuliza kwa mara nyingine, naweza kupona?
Utapona na
Una uhakika? Unaweza nikapona nikaacha kabisa wizi?
indaba ya mtini wewe na mjukuu, unaacha kabisa wizi kama utafuata kiapo changu.
Haya, tuondoke. Tuondoke chap chede.
Mizimu inatopokea inaitwa indaba. Nitakapokuambia mwishoni useme indaba, sema indaba. Ya mizimu.
Mimi niko sawa.
Mizimu ya Kariakoo. Mizimu ya makumbusho, mizimu ya Mandiba. Mpokeni mjukuu wenu, mpokeni mjukuu wenu aache tabia mbaya, awe mtoto mzuri, awe hata boda boda. Mjukuu, sema indaba.
Hold up.
Mjukuu itikia.
Jesus, Jesus, Jesus.
God have mercy upon us.
Ha ha, blood of Jesus, blood of Jesus.
Hadi kuku. Yesu wangu. Yesu wangu, kwa nini kiasi kumi? Ai. Sasa ya mtini wena, hii nimetiwa wena.
Unaulizwa mara mbili mbili, mganga kweli? Napona? Unaleta uswahili. Unaona kubeba beba vitambaa hivi ndo ule kuku. Eti indaba. Sasa hata mwenyewe naweza hizo. Happy birthday to me.